Kwanza namshukuru Jalia, sikudhani mtu ningepania. Chukueni upendo wangu usiovivia. MJ. So hello, hello, hello nyote mliojitolea kunisikia. I hope mmekuwa so fine. Aminia. I know it has been so long before nisimame mbele yenu kuwachapia hii peace. Peace yenye imenifanya niwe the state of sadness na happiness. Nikaa nilikuwa nimechanganyikiwa. Nikianza, life has not been so fair. Licha ya fare zote nishawahi pewa. Nikikumbuka kumbuka, nakumbuka ule arifu yangu aliyekuwa bega nami hata nilipogongwa kwenye lami. Najua right now uko katika hii alama tunayoita ya kujiuliza. Hivyo ndivyo hata hawa walijiuliza, wakashindwa kupata majibu. Majibu ya maswali mengi waliotaka kujua ati kunihusu. Najua unadai kujua, hudai kujijua, ati hujajua. Hii riba sidai mjue. But mbona mnaniangalia vibaya hivyo? Na wasikia sikia tu mkisema kwa umbali, MJ tuambie usiwe hivyo ovyo. Okay, acha nijidanganye kujaribu kuambia huu kweli, ukweli wenye wengi hawajui ni ukweli. So story, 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 story come. Basi huu arifu yangu au alimtambua kama Plati alipokuwa pale kwenye vile vitumbua. Mwenyewe alijitambua kama mmoja Victor, mwenye hakuwahi penda vita, na wengi walimuita au wapigie gita. So chill, haina haja uende huko backbencher ukamtafute fecha kwa benja. Juu leo ni ile siku nimeamua kuwapeleka na form hadi mpige salute kwa hiyo defense ya Kenya Army. I think sitakuwa nimekosea nikisema Mungu ndiye hupeana mapenzi na yeye ndiye anaweza kukunyima mpenzi. Wallahi, life is not fair at all. Yani licha mimi kuwa mnyonge, mtu anaona atumie unyonge wangu kuninyonga. Maskini ya Mungu MJ. MJ mwenye alisimama nami kwa mvua na jua, ati leo walimwengu anadai kumvunja guu asitambe. Nasema bado sijafika, msiniseme. Kwa Mungu nitazidi kujishikashika nisizame. Nakumbuka yako maneno Victor, ajali haijali jalali halali, atazidi tu kunijali. Hivi mbona mnanichukia na mimi ningali fukara? Ama mnafurahia kuniona sina furaha? Ila yatapita tu, Mungu halali. Ni leo, ni leo ndio naamini binadamu akikuzungumzia sana, jikaze ewe braza na dada, jua kuna kitu bora wafanya kenye yeye hawezi kufanya. Wacha leo niende nikauonyeshe mimi ni mti wenye matunda na kamwe siwezi kuogopa kupigwa mawe. I man, it's spoken by MJ.